Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Nimewamkia kwa mamkuzi mema kabisa kupitia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunarudi katika ulimwengu wetu, katika ulingo wetu kama kawaida, tukiwa tunaendelea na kisa chetu cha CHETEZO. Na leo tuko katika sehemu ya 19. CHETEZO leo tunaitazama rasmi sehemu ya 19. Ni muda sasa mmekimis, lakini kila kitu kitaenda sawa. Ni matatizo tu na shughuli za hapa na pale zilitufanya tusiwe hewani kwa muda wote huo, mkiwa mnakisubiria kisa chenu ikipendwa kabisa. Lakini kwa sasa mwambie na mwenzako, share pamoja naye, umweleze kwamba CHETEZO iko ulingoni leo. Tunaendelea sehemu ya 19. Lakini kabla hatujasonga mbele kuiangalia rasmi sehemu ya 19, ni vyema kama ningetoa matangazo mawili matatu hapa. Siku ya leo, siku hii ya Jumamosi, tarehe sawa na tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, mwezi wa Shabani huu. Nadhani leo tupo katika siku ya pili tokea mwezi wa Shabani uweze kuingia. Usiku wa leo wa tarehe 5, insha Allahu taala tutakuwa na kipindi maalum kabisa, kipindi cha live kama kawaida yetu, na hapo tutaongea mambo mengi sana. Khudami wa mwezi huu ni nani, tunakwenda kwendaje, na mambo mengi ambayo tutayajadili katika siku ya leo saa 3 kamili za usiku kwa saa za Tanzania. Basi tuwe pamoja, kipindi kitaendeshwa na Shekhe ABALQAASIM mwenyewe, kipindi cha live kabisa. Ama kuhusu ABALQAASIM Dua Center coming soon, wakati wote kuanzia sasa watu tutawaambia kwamba wapi na mahala gani tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kupata dua kama ilivyokuwa kawaida yetu. Wakazi wa Kenya mujiandae sana. Leo ni tarehe 5 siku ya Jumamosi. Matarajio yetu mpaka tarehe 5 ya Jumamosi, mpaka tarehe 10 na 2 itakuwa nadhani ya Jumamosi ijayo, basi sisi tutakuwa tumeweza kuripoti katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo kutokea leo Jumamosi ya tarehe 5 mpaka Jumamosi inayofuata biidhnillah tutakuwa katika jiji la Kenya tukiweza kuongea nanyi, lakini kufanya dua pia mbalimbali zinazohusiana na maisha yetu. Jiandaeni wakazi wa Kenya, udi ule mpya kabisa tutauleta, lakini vile vile wakazi wa Kenya, dawa mpya Ziwaj itakuja kwenu na mambo mengi mazuri ambayo tutawatangazia katika vipindi vya live tutakavyokuwa tunaendelea kila siku. Kwa hivyo Kenya mujiandae kuanzia Jumamosi hii, timu nzima ya ABALQAASIM Dua Center, ABALQAASIM Online TV itakuwa hapo. Lakini kama tunavyojua tutakuwa mbio mbio sana, ni safari ya siku chache. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanahitaji kutuona, tafadhali anza kuweka oda yako kama kawaida, njoo inbox weka oda yako ili tuweze kujua tuna watu wangapi tunakutana nao Kenya. Hayo ni matangazo ambayo nimependa kushare pamoja nawe. Kwa sasa tuangalie kisa chetu sehemu ya 19, CHETEZO inasema nini? Hebu kwa sasa na tusonge mbele, lakini kabla ya kusonga mbele ni vyema tuangalie kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Bimgaya na ABALQAASIM walikuwa wamekutana katika hoteli ambapo wao walimkimbia ABALQAASIM kwa lengo na madhumuni Bimgaya aweze kuondoka na CHETEZO. Lakini ABALQAASIM aligundua mahala gani walipo, aliwafata, na Bimgaya alikuwa mkali sana. Baada ya kuonekana misimamo ni CHETEZO kirudi mahala halisi na sio kufuatwa kama ambavyo Bimgaya anataka. Ndipo Bimgaya akawachimbia mkwara mzito, akasema kama nyinyi mnamfuata ABALQAASIM, basi katika chumba hiki, katika jengo hili leo hatoki mtu. Nini atafanya Bimgaya na nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Na baada ya Bimgaya kuongea maneno yale, ndipo Pendo na Uthmani walikuwa njia panda wasijue la kufanya. ABALQAASIM akasema, msiwe na wasiwasi, ni mambo ya mpito tu haya, yatakwisha. Ulipofika usiku, kila mmoja aliingia chumbani kwake kulala. Pendo na Uthmani ambaye ni Michael kwa sasa, Uthmani anajulikana kama Michael kwa sasa, walilala usingizi mzito sana, lakini ABALQAASIM alijikuta hapati kabisa usingizi.
Muda ulipowadia, Bimgaya alitoka nje, kwani wachawi wenzie wa eneo lile na wachawi wengine kutoka kule Kondoa wao walikuwa wakimfuatilia. Kama tunavyojua, mchawi anapokuwa katika mji wowote, akiingia tu mahala, basi wachawi wa mji ule wote wanajua kwamba hapa kuna mwenzetu. Kama wana kazi na yeye watamfata katika njia za kichawi, wataongea naye. Kama hawana kazi na yeye basi watamuacha, lakini wakiwa wanajua kwamba hapa kuna mchawi. Kwa hiyo Bimgaya, kwa sababu alikuwa na chata maalum katika mwili wake, kila anapokwenda basi wachawi wanajua kwamba hapa amekuja mtu gani. Lakini pia kuna wale wachawi ambao wanatokea Kondoa wanakitaka kile CHETEZO, walikuwa wakimfuatilia Bimgaya hatua kwa hatua, na yeye wamemtanguliza kama ndo mtu pekee kwa sasa anayeweza kuwakomboa kwa kukipata kile CHETEZO. Kwa hivyo wachawi wenzake walifika na kuona namna watakavyoweza kukichukua CHETEZO. Bimgaya alitoka nje akafanya nao kikao. Kulikuwa na vishindo na sauti za hapa na pale. Hata baadhi ya wageni waliolala katika nyumba ile wageni nao walisikia vile vishindo. Kumbe ni kwa sababu wamelala na mchawi mule ndani. Vishindo vilikuwa vikubwa mno. Mjadala wao ni vipi watapata CHETEZO. Miongoni mwa masharti ya CHETEZO kukipata ni kwamba hufai kukifuata kwa njia za kichawi. Ni lazima ukipate ukiwa kawaida. Sasa kwa kuwa unatakiwa ukipate katika njia za kawaida, na Bimgaya yeye kwa muda ule yupo katika njia za kichawi, kwa hivyo iliwawia vigumu sana. Na kwa bahati mbaya sana, hata Bimgaya akiambiwa CHETEZO iko hapo kikamate, kwa macho yake kwa muda ule alikuwa hayawezi kuona. Kwa hiyo hapa ilikuwa inawawia vigumu sana. Kwa hivyo wakawa wanastahili na wanahitaji nguvu ya ziada ili kuweza kukipata CHETEZO kwa njia za kirahisi sana. Na ndio maana utaona kila aliyekipata CHETEZO hakukipata akiwa katika njia za kichawi. Wote walikipata kwanza katika njia ya kawaida. Bimgaya alikiokota akiwa si mchawi, Johari alikiokota akiwa si mchawi, hata Pendo pia anakimiliki akiwa si mchawi kwanza. Ila ukikitumia ndo kinaweza kukufanya uwe mchawi. Sasa shida ikaja hapa kwamba hata kama wamekutana usiku ule basi hawawezi kukichukua. Yani hata kama wachawi kwa muda ule wamekusanyika, hawawezi kukichukua CHETEZO kwa wakati ule, kwani wao wapo katika njia za kichawi. Sasa wakati wamekaa vikao vyao nje ya lile jengo la hoteli waliofikia, wakiwa wanajadiliana nini wafanye. Sasa kwa upande wa Pendo naye sasa alianza kuota ndoto kuwa ndoto aliyoota Pendo ilikuwa hivi: aliota amefuatana na ABALQAASIM mpaka kwenye kijiji fulani hivi, kisha wakakutana na mama mtu mzima sana. Yule mama alipowaona akaanza kulia, kisha akasema, nawashukuru wanangu kwa kuokoa maisha yetu. Tulikuwa hatarini, tunateseka kwa ajili ya hiki CHETEZO. Yaani leo mmetuletea, nashukuru. Kijiji kizima hiki kinapitia changamoto kubwa sana. Kiukweli tunapata shida. Haya, naomba hiko CHETEZO mwanangu. Kabla Pendo hajakabidhi CHETEZO, kwanza alimuuliza ABALQAASIM, vipi, unamwamini? ABALQAASIM akamwambia, muonyeshe kwanza hicho CHETEZO. Ikiwa atakiona ni kweli anastahili kupewa, kama hakioni basi hakimuhusu. Pendo akatoa CHETEZO akamwambia, haya mama, hiki hapa. Kumbuka hii ni ndoto. Pendo akatoa CHETEZO akasema, haya mama, hiki hapa, chukua basi. Yule bibi akasema, mashallah, mashallah, asante Mungu wangu, umetuletea CHETEZO. Ndipo akapeleka mikono yake ili akichukue, akakishika, kisha akasema, wakazi wa kijiji tumepata faraja, amkeni, mambo yamemalizika sasa, hakuna tena ugonjwa wala maradhi ya kutusumbua, hatimaye CHETEZO kimeletwa. Ha, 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 ha. Asante mwanangu. Mara Pendo aliamka kwa ile ndoto, jasho lilikuwa linamtoka, akimwangalia Uthmani amelala na hajitambui. Pendo akashangazwa na ile ndoto, Uthmani akiwa amelala na hajitambui, huku nje Bimgaya na wenziwe wapo kwenye kikao bado wanatafakari jinsi ya kufanya. ABALQAASIM naye akajikuta kama anaota, lakini haikuwa ndoto hasa, bali alishiriki kwenye kikao cha kina Bimgaya na alisikia mipango yao yote.
Jinsi ya kumrubuni Pendo aachie CHETEZO. Walipanga kumtengenezea ndoto Pendo kama vile kile CHETEZO amekikabidhi kwa yule mzee ambaye ni mganga aliyekutana naye pale Itigi. Lakini wakati wanamkabidhi na Bimgaya alikuwepo. Yaani sasa Pendo akaota ndoto nyingine. Mpenzi mfuatiliaji, kwa kile kitu ambacho ukijui pengine nikufahamishe ni kwamba mwanadamu kikawaida anatakiwa aote ndoto moja tu kwa siku. Wale wanaoota ndoto mbili, tatu, nne, mara nyingi hizi nyingine zinakuwa ni ndoto za kupandikizwa, yaani milango ya ndoto. Na inshallah nitawaandalia somo maalum linaloitwa milango ya ndoto na matumizi ya adui yako, yaani adui anavyoweza kuitumia milango yako ya ndoto. Mwanadamu kikawaida huwa anaota ndoto za aina tatu. Kuna ndoto inayotokana na Allah, kuna ndoto inayotokana na majini mashetani, na kuna ndoto inayotokana na nafsi yake mwenyewe. Sasa mwanadamu anapoota ndoto kuanzia majira ya saa 6 mpaka saa 9 usiku, hapa mara nyingi inakuwa ni ndoto ya Allah. Sasa unaweza ukaota ndoto yenye kukujulisha kwamba mtu fulani ndio mbaya wako kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ikimalizika ile ndoto, ndipo shetani anapoitumia milango yako ya ndoto, anakupachikia ndoto nyingine. Sasa ikipachikwa ile ndoto nyingine, kinachotokea hapo ni kwamba huyu mwanadamu anakuwa anazifikiria ndoto mbili anapoamka. Yeye unakuwa umefikiria nimeota ndoto gani, alafu moja inakujia kama inakataa, alafu moja ndo unaijua sana, kwa sababu ile ya ukweli uliiota mwanzo, hii ya uongo imepandikiziwa. Bila shaka hii ya uongo ndio itakukaa sana kichwani, kwa sababu ndio ndoto ya pili umeiota. Ndio pale mtu anapokuwa ameamka asubuhi akasema, jana kama nimeota ndoto, si nimeotaje vile, afu kuna nyingine kama inanijia. Kumbe ile ambayo imekupotea ndio ndoto yako halisi, na hii ambayo unaiona hapa pengine ndio ndoto uliochomekewa na maadui ili ipoteze ile ndoto ya awali. Haya ni na maelezo ambayo yametoka mbali sana kama utakavyoyaona mbele ya safari. Sasa ndoto aliyoota Pendo ya pili ambayo wamemchomekea hawa wachawi, aliota kama vile kile CHETEZO amekikabidhi kwa ule mzee ambaye ni mganga waliyemkuta pale Itigi, lakini wakati wanamkabidhi na Bimgaya alikuwepo. Yule mganga akakichukua na kusema, mumekwisha, nyinyi ni wajinga sana, ni bora mngempa huyo mama yenu ikichetezo, angekiweka mahala salama tena pakueleweka. CHETEZO mmenipa mimi ili niendeleze ubabe wangu. Haya, ngojeni niwaonyeshe kwanza. Pale pale yule mzee akachukua kama mafusho fulani hivi akatia kwa kile CHETEZO, moshi ukatoka pale pale ukawafanya wote kuwa vipofu. Pendo, Bimgaya na wengine na wengine wote waliokuweko pale walianza kulia sana, na Pendo hapo akakurupuka tena kwa mara nyingine usingizini. Aliinuka hali ya kuwa analia, na ilikuwa tayari ni kama saa 12 kasoro hivi za asubuhi. Othmani naye alistuka akamuuliza, kuna nini tena? Lakini Pendo alikuwa anaikumbuka zaidi hii ndoto ya pili, kama nilivyokuambia, ile ya kwanza inamjia kisha inakata. Pendo akamwambia Othmani kuwa nimeota ndoto mume wangu kama mbili hivi. Hii ya kwanza siikumbuki vizuri, lakini hii ya pili kama naikumbuka yote. Akamsimulia Othmani, ndipo Othmani akashauri wamsimulie Bimgaya. Ukumbuke kuwa huyu ni mama wa Othmani, kwa hiyo Othmani anamthamini sana mama yake licha ya hali alizonazo. Baada ya kumsimulia Bimgaya alisikitika sana na kusema, huyu mzee ni hatari sana na inaonekana anashirikiana na ABALQAASIM wanakitaka ikichetezo. Kwa hiyo na washauri msije mkampa, atawaharibia na ataharibu dunia. Sasa kosa la Bimgaya akawa anasimulia jinsi CHETEZO kinavyoweza kuharibu miji au kijiji endapo hakitakuwa sehemu salama. Sasa wakati anaelezea kwamba hichi CHETEZO kinaweza kutia watu maradhi mji mzima, mkimpa mzee atawaumiza watu mji mzima, wakati anaeleza vile ni kama anaibusti ile ndoto ya kwanza Ya Pendo kwamba aikumbuke bila yeye mwenyewe kujua kama anambusti Pendo aweze kukumbuka ndoto yake. Pendo akawa ametulia. Sasa ile ndoto ndio inamjia ya kwanza yote alivyoota. Ile bibi anamwambia, anasema amkeni wana kijiji, tumepata faraja, hamna ugonjwa tena. Sasa Pendo akaanza kukumbuka ile ndoto ya kwanza yote, akajikuta anapata ujasiri wa kuwa kimya bila ya kusema chochote kama amekumbuka ile ndoto ya kwanza. Kilichokuwa kinampa wasiwasi, akiikumbuka ile ndoto analikumbuka tabasamu la yule mama wa kwenye ndoto, na huku watoto wanapona na kufurahi kwa ujio wa CHETEZO. Akimwangalia ABALQASIM anafurahi na kusikia amani sana. Pendo akawa kimya, hakuongea chochote. Yaani kwenye ndoto alikuwa anamuona ABALQASIM ana furaha, yule mama ana furaha, alafu alikuwa anaona watoto wanapona kweli. Walimuona kama ametoka kwenye kii fulani. Yaani Pendo muda ule wakati ile ndoto anaifikiria, Bimgaya anazungumza yake, Pendo ni kama ameduaa hivi anakitazama kitu. Wakamuona kama Pendo amejisahau au ametoka kwenye kii hivi. Othmani akamgusa akamwambia, mke wangu, mbona kama umepigwa na bombowazi? Unashangazwa na kitu gani? Pendo akasema, hapana, niko sawa tu. Bimgaya akasema, haya, nendeni basi mkajipange wanangu, tujiandae na safari. Leo tunarudi zetu Dar es Salaam, ila kuweni makini sana na CHETEZO. Pendo alikuwa na wasiwasi sana, haswa ile ndoto ilivyokuwa inamrudia rudia. Baada ya Bimgaya kusema maneno yale, Pendo akasema, samahani mama, mimi niko na wazo tofauti kidogo. Kwa kuwa tumekuja na Sheikh ABALQASIM, ni vyema kama tungemshirikisha katika hili. Bimgaya akamwambia, ABALQASIM si mtu mzuri. Wakati wanaendelea kuongea, mara ABALQASIM na yeye akaingia na kuwasalimia. Waliitikia salamu pamoja, na pamoja naye ABALQASIM alikuwa kafuatana na yule mzee ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mzee Magembe, ambaye ndio yule mzee alomkuta pale Itigi, maarufu sana, walimuita fundi mkuu. Yaani wenyewe walikuwa wanamuita fundi mkuu kwa kazi aliyokuwa akiifanya mtaani, kutibu watu na kuroga pia. Baada ya kusalimiana, ndipo ABALQASIM akasema, naona mnajiandaa kuondoka, lakini sio ungwana hata kidogo. Ni vyema kama tungerudi wote, hata kama tumepata wazo tofauti. Pendo akadakia kwa kusema, Sheikh ABALQASIM, afadhali ulivyokuja. Mimi jana kuna ndoto nimeziota kama mbili hivi, lakini zote zinakuhusu. Bimgaya akadakia akasema, Pendo, huo sio muda muwafaka. Pendo akasema, mama, kumbuka kuwa ABALQASIM tumekuja naye, hatujaondoka muda wote huo, hajaondoka wala hatujamuacha muda wote huo. Hivyo ni vyema akafahamu na yeye kabla hatujaondoka popote hapa. Muda wote huo ABALQASIM anajua kila kitu kuhusu Bimgaya. Ndipo ABALQASIM akamwambia Pendo, haya niambie, ni ndoto gani hizo? Pendo akamsimulia ABALQASIM kwa kile alichoota, akamsimulia ndoto zote mbili. Mara yule mzee Magembe akacheka sana. ABALQASIM akamuuliza, kulikoni? Mzee Magembe akasema, unajua wachawi ni watu wabaya sana. Umeona hizo ndoto mbili ulizoota, alizoota huyo binti, ni kwamba ile ndoto ya kwanza ndio ndoto sahihi na hii ya pili ni ndoto bandia. Pendo akauliza, kivipi? Yule mzee akasema, kikawaida mtu anapoota ndoto ya kweli ya kumjuza au kumfahamisha kitu, wachawi huwa wanatumia milango ya ndoto. Mwanadamu huwa ana milango ya ndoto. Sasa wachawi wanajua namna ya kugeuza milango hiyo. Kwa hiyo ndoto ya kwanza ukiota ambayo ni ya kweli, wachawi wanakuja kukupachikia ndoto nyingine, ambapo ukiamka bila shaka utaikumbuka ndoto ile ya pili ya kupandikizwa, na ya kwanza utaisahau. Na kila ukitaka kuikumbuka ile ya pili ndipo itatawala zaidi. Utabaki tu kusema kama niliota hivi, kama hivi, lakini hutaikumbuka kwa kuwa imefichwa na umepandikiziwa ndoto nyingine. ABALQASIM akasema, hapo hapo kwenye ndoto, hivi kuna uwezekano wa mtu kuota ndoto mbili au tatu ndani ya usingizi mmoja? Yule mzee akasema, uwezekano huo upo, ila ndoto ya kweli ni moja tu. Mara nyingi ile ndoto inayoanzia saa 6, 7, 8 mpaka 9, kuanzia 10 na kuendelea, aidha wachawi au majini watapandikiza ndoto zao ili kukuvuruga. Ndoto ya saa 6, 7, 8 mpaka 9 mara nyingi ndio inakuwa ndoto ya kweli, lakini kuanzia saa 9, 10 na kuendelea wachawi wanakupachikia ndoto zao ili kukuvuruga. Mzee akasema, ya ABALQASIM, kuhusu ndoto nitaendelea kukujuza taratibu. Kwa sasa angalieni namna ya kuokoa watu dhidi ya madhara ya CHETEZO. ABALQASIM akamwambia, shida yetu bado hatujajua sasa nani mmiliki wa CHETEZO. Mzee Magembe akasema, ngoja leo niwaambie ukweli, nilikuwa nawaficha, lakini nitawaambia kitu. Hiki CHETEZO bana, asili yake hasa kimetokea mkoa wa Rukwa kwenye wilaya ya Nkasi. Huko kuna mahala ni makao makuu ya wachawi, maeneo ya Sumbawanga huko. Tanzania nzima kwenye mji wa Sumbawanga na sehemu nyingine inayoongoza kwa wachawi ni Gambush, mkoa wa Mbeya. Huko sasa nendeni. Huko sasa hebu nendeni, ndipo mtakapopata mwongozo na nani mmiliki wa CHETEZO. ABALQASIM akamwambia, sawa, lakini sisi hatuna wenyeji huko, tunakwendaje na nini tutafanya tukifika huko? Mzee Magembe akawaambia, sasa nendeni hapo Nkasi, na mkifika hapo uulizieni ukoo wa mtu mmoja anaitwa Kapufi, na hapo ndipo mtakapoweza kupata mwelekeo mzuri. Mimi nimemaliza, na msinisahau kwa dua, maana nina hakika nitakufa ndani ya hizi siku mbili. ABALQASIM akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Mzee Magembe akasema, kwa sababu wale wachawi wamegundua kuwa mimi ndiye niliyemkomboa mwanangu asitolewe kafara. Kwa hiyo wamepanga kuniua na mimi nimeridhika, maana mwanangu atakufa lakini atabaki hai, lakini mimi nitakufa na nguvu zote nitamwachia mwanangu. Msiwe na wasiwasi na mimi, nawatakia safari njema. Yule mzee akainuka akaondoka zake. Naam, ABALQASIM akasema, haya tunafanyaje sasa? Bimgaya aliposikia kuwa huko wanapotaka kwenda ndio kwenye makao makuu ya wachawi, Bimgaya akatamani sana kwenda, kwa sababu anatamani sana kuyajua mambo mengi ya kichawi. Hivyo hakufikiria mara mbili mbili, akasema, sasa tunasubiri nini? Na tushapata mwongozo hapa, ni kuianza safari tu. Tunatakiwa sasa tuondokeni, hatuna namna ya kuweza kukaa hapa, twendeni zetu huko Sumbawanga. Safari ikawa inaanza sasa, wanatafakari namna ya kutoka Kondoa mpaka kufika Sumbawanga ni kama kilomita 1000 na kidogo hivi, yani ni safari kama ya masaa 16 au 17 hivi au na zaidi. Bimgaya aliwaambia wafanye haraka kuianza safari bila ya kuchelewa. Waliingia kwenye gari. Wakiwa ndani ya gari, Pendo alianza kulia. Othmani alimuuliza, nini kinakuuliza? Pendo akasema, napata tabu sana na najuta kwa hiki kinachoendelea hapa. Akasema, nateseka mimi na sijui kama nitapoa, naona dalili zote za kufia huku zipo wazi wazi, maana mama yangu kipenzi amefariki tayari, sina jinsi mimi mwenzenu, ila nataka niwaambie, endapo nitafia huku basi naomba mnizike huku huku. Mama yangu ameshafariki na nyinyi mnajua, na mimi sina ndugu tena mwingine huko, bali niko na baba yangu mdogo na ndugu zangu wengine ambao maelewano yetu sio mazuri sana. Nitaomba kama nikifa huku munizike huku huku, ila tu mchukue nguo zangu walau mkawaonyeshe tu ndugu zangu. Othmani naye alianza kulia akimwambia, haufi mke wangu, tutafika salama na ndio itakuwa mwisho wa matatizo yako. Tunafanya haya ili uishi kwa amani, usije ukasumbuliwa na kizazi chako baadaye. Safari ilikuwa ndefu sana, takriban masaa 16. Mambo ni mengi njiani, walikutana na kila aina ya majanga. Walipofika mji fulani hivi majira ya saa 6 za usiku, ABALQASIM akiwa ndio ana drive, aliona watu kama 100 hivi wanakatiza barabarani wakiwa wamebeba jeneza wanakwenda kuzika. Kwa kuwa alikuwa spidi sana, akaona kama anataka kuwagonga. Kwa bahati mchezo ule nao aliuona ABALQASIM na Pendo tu. Pendo ndiye alianza kupiga kelele. ABALQASIM akashika breki za gari. Ghafla akaona watu kama 30 wamekuja pembezoni mwa gari yake wakiwa wanasema, iangusha hiyo gari haraka, hawatakiwi kuvuka eneo hili hawa.
ABALQAASIM akajistukia ameisimamisha gari kando kando kabisa ya barabara, huku akiwa anasoma dua fulani, wamakaru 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 wamakarna. Anasema ile dua ipo katika Suratul Namli, wamakaru makaran wamakarna makaran hum la yashurun fandhuru kaifa kana akibatu makarihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. ABALQAASIM akawa anaikariri kariri dua ile. Gari ilisimama, lakini chupu chupu ipinduke. Miguu ilikuwa inamtetemeka ABALQAASIM. Pendo alilia sana, kisha akakata moto, yani alizimia. Bimgaya na Othmani hawakuona chochote. ABALQAASIM aliendesha gari mpaka kijijirani, wakatafuta hoteli, walilala hapo. Bimgaya akaanza kufikiria nini ambacho kimetokea. Akaona haiwezekani, lazima nijue kwa nini siku hizi sioni matukio kama haya. Ilimuuma sana. Walilala usingizi wakiwa Pendo ameflat. Walikuwa wamejadiliana baina ya kumpeleka hospitali usiku ule na kumtibia wenyewe. ABALQAASIM alichukua maji akayasomea alhamdu, aliyasomea la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina mara 41, lakini pia akasoma Suratul Fatha mara 41, kisha akasoma Suratul Jinni mara moja, kisha akasoma Suratul Kafiruna ya ayuhal kafiruna mara moja, kisha akasoma Qul huwallahu mara moja, akasoma Qul a'udhu birabbil falaki mara moja, akasoma Qul a'udhu birabbin nasi mara moja. Hii kama mtu amedondoka chini amezirai, aidha kazimia kweli hakika au kazimia kwa sababu ya majini ama kutishwa na wachawi, ukimsomea sura hizi katika maji na ukimwagia yale maji na ukampa kidogo, mkamlazimisha, mkamfungua mdomo wake akanywa, basi hakika mtu huyu atainuka na kuendelea na shughuli zake. Naam, baada ya ABALQAASIM kumsomea hivyo usiku sana, Pendo alitoka kutoka katika usingizi mzito. Othmani alitoka mbio akamwamsha ABALQAASIM pamoja na Bimgaya na kuambia hatimaye Pendo amerudisha fahamu yake. Kwa hivyo sasa tuangalie namna gani ya kuweza kumsaidia. Jambo la kwanza, Bimgaya alimsogelea Pendo na kumuuliza kulikoni? Pendo akasema alichokiona. Hali ilikuwa mbaya sana. Bimgaya alijiuliza, kwa nini mimi sioni haya mambo, naone Pendo na ABALQAASIM peke yao? Ila kwa kuwa hamu yake ilikuwa ni huko kwa Sumbawanga kwenye uchawi konki, ilibidi awe mpole tu. Safari iliyochukua takriban masaa hayo tuliosema hadi kufika hapo Nkasi. Walifika mchana kwenye saa 8 hivi. Kwa kuwa walikuwa na uchovu, walitafuta hoteli, walilala kwanza kwa ajili ya kupumzika. Ilipofika majira ya saa 4 usiku wakiwa wapo Sumbawanga hotelini, Bimgaya alimwambia Othmani kuwa anataka kuongea na Pendo juu ya hali inavyoendelea. Othmani alimruhusu. Bimgaya alimfuata Pendo na kumshawishi akitumie CHETEZO walau kidogo tu ili kujua kama kinaweza kuwasaidia kujua wapi kinatakiwa kwenda. Alimwambia achukue udi, ataje jina lake mara 7, kisha aseme, kama mimi ndiye mmiliki wa hiki CHETEZO, nataka kinionyeshe wapi pa kukipeleka. Ukimaliza kuongea hayo, akamwambia akimaliza kuongea hayo maneno, tia udi, kama hapa ni mahala sahihi tutajua tu. Pendo alikataa kata kata na kusema, naogopa, siwezi fanya hivyo, labda ABALQAASIM atakaponishauri. Bimgaya alimbembeleza sana, lakini Pendo alikataa. Siku ya pili waliamka kuanza kumtafuta huyo mzee Kapufi. Waliamua moja kwa moja kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji kuulizia kama anamfahamu huyo mzee. Mwenyekiti akasema, ndiyo, huyo mzee ni maarufu sana hapa kwetu, na huo ni ukoo maarufu, ni ukoo wa kichifu. Uliwahi kutawala hapa mnamo miaka 1880 huko, lakini kwa sasa ukoo huu umesambaratika sana. Sijausikia siku nyingi, ila kuna jamaa fulani wanaishi hapo mtaa wa tatu. Wao wanajinasibisha na ukoo huo. Kuna mtu hapo anaitwa Daniel Kapufi, labda mgeenda hapo kuwauliza kumuulizia, pengine yeye anaweza kuwa anajua chochote kuhusiana na huu ukoo. Walimshukuru mwenyekiti kwa maelekezo yake. Bila ya kuchelewa, walitoka moja kwa moja na kwenda kwa huyo mzee Kapufi, bwana Daniel Kapufi Alikuwa ni mtu mzima kiasi, aliwakaribisha vizuri na hatimaye mazungumzo yalianza. ABALQASIM alimwelezea kuhusu CHETEZO. Mara yule mzee akaanza kulia. ABALQASIM akamuuliza, unalia nini mzee wangu? Mzee akasema, hadithi ya iko CHETEZO ninayo ya siku nyingi sana, ya miaka mingi sana. CHETEZO kilikuwa kinatuhusu sisi, lakini sasa CHETEZO hakipo mikononi mwetu, kinawahusu ukoo mwingine wa Nyubiza. Kilipelekwa huko kwa ukoo wa Nyubiza. ABALQASIM akauliza, ukoo wa Nyubiza ndio ukoo gani huo? Yule mzee akasema, ukoo huo wa Nyubiza unapatikana Mbeya huko kwenye kijiji kinaitwa Gambosh. Hapo ndipo hasa mtapata wahusika wa iko CHETEZO. Subhanallah. ABALQASIM akasema, kwa hiyo mzee, unataka kutuambia tuna safari tena ya kwenda Mbeya? Yule mzee akasema, tena mufanye haraka, msimu huu ndio wakati wao ambapo watu wa kijiji huko huwa wana matambiko yao. Damu nyingi zinamwagika huko. Kama mkiwahi mtaweza kuzuia umwagikaji wa damu, maana damu hizo zinamwagika kwa sababu ya ukosefu wa CHETEZO. Wanaadhibiwa watu wa kijiji hicho kwa sababu waliruhusu CHETEZO kutoka na kumilikiwa na watu wengine, na hakijulikani kiko wapi. Kwa hivyo mkienda na iko CHETEZO mtaweza kuzuia na kudhibiti umwagikaji wa damu. Fanyeni haraka mwende huko. Hali ilikuwa mbaya sana. Kutoka Sumbawanga kuelekea Mbeya ni safari nyingine pevu kabisa. Hali ilikuwa tete kwa sababu bajeti yao ya kipesa ilikuwa imeshaanza kukata. ABALQASIM akasema, subirini, safari tunaweza tukaianza hata kesho au kesho kutwa. Kwa sasa ngoja tuone namna ya kuweza kupata pesa. Ilibidi ABALQASIM awaamrishe walale pale na kesho yake ndio aweze kuondoka. Lakini usiku wake ule, wakati wa swala ya Isha, ABALQASIM aliamua kwenda msikitini, msikiti ulio karibu na pale, na akaomba fursa ya kuweza kutoa dawa. Alitoa mawaidha ya kawaida tu, alizungumzia jinsi ya kuwafanyia wema wazazi wawili wakiwa hai au wakiwa wamekufa, lakini akaeleza watu wenye mitihani mbalimbali ya maradhi mbalimbali. Kama alivyomaliza hapo, majira ya kama saa 4 hivi asubuhi siku ya pili, watu walikuwa wanamiminika hotelini wakishangaa. Kama tunavyojua maeneo ya bara huko mbalimbali mikoani, kuwakuta mashehe wanaojua vizuri dini ni nadra sana. Kwa hiyo watu walimshangaa sana ABALQASIM na kumwona ni kijana mwenye upeo mkubwa sana wa dini. Kwa hivyo walikuwa wanakuja wengine kumpongeza, wengine kuomba dua kutoka kwake, na wengine kutamani kuzungumza naye tu. Ndipo akaja mtu mmoja mfanyabiashara maarufu sana katika ule mji, jina lake tunamstiri. Alipofika pale akamwambia, Shekhe, nimesikiliza mawaidha yako, nimesikiliza maneno yako, yamenigusa sana. Nina mambo mawili naomba unisaidie. Jambo la kwanza, naomba uwafanyie dua wazazi wangu wote wametangulia mbele ya haki na wameniachia urithi mkubwa sana, hata mali nilizo nazo zimetokana na wao. Lakini jambo la pili, naomba unifanyie dua mambo yangu yaweze kufunguka. ABALQASIM akamwambia, haina shida juu hilo, tutafanya dua. Ndipo wakafanya dua. ABALQASIM alivyomaliza kufanya dua, yule bwana mkubwa akatoa bahasha akampa ABALQASIM. Ndani ya bahasha ile ilipofunguliwa, yule bwana mkubwa aliweka shilingi milioni 1 za Kitanzania. Naam, ilikuwa ni shilingi milioni 1 kama sadaka yake kwa yale ambayo yameweza kutokea pale na dua aliyofanyiwa. ABALQASIM pamoja na msafara wake wote walifurahia sana, na hapo sasa walijipanga kwa ajili ya siku ya pili kuifanya safari ya kuelekea Mbeya katika kijiji cha Gambosh. Lakini ABALQASIM alitoa wazo akawaambia, mimi nina wazo, kwa nini tusimshawishi huyu mzee akatupeleka huko Mbeya, akawa kama ndiye mwenyeji wetu akatuongoza, hata kama kumlipa tumlipe, lakini yeye ndiye aweze kutuongoza mpaka huko. Wote wakasema ni wazo zuri, Ni swala zuri sana. Ndipo ABALQASIM akaenda kumuomba ule mzee awapeleke, kwani inaweza kuwa rahisi kufahamika. Wote walikubaliana, japo mzee mwenyewe wakati wanamwambia alipinga kidogo kwa kusema, hiyo ni safari ndefu ndugu zangu, na ni safari ya hatari. Najua CHETEZO kinavyoumiza. Walimbembeleza, hatimaye alikubali na walianza safari ya pamoja kuelekea Mbeya. Walianza safari wakiwa kimya sana. Pendo alikuwa na wasiwasi mwingi sana, akasema, Mungu wetu, tunakukabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tunapokwenda hatupajui na hatujui hatima ya pumzi zetu. Watu wote wale walianza kufuta machozi, ambapo walikuwa wanamuhurumia sana Pendo, na yote haya wanayafanya kwa ajili yake Pendo. Mzee Kafupa akadakia kwa kusema, kwa kweli habari za CHETEZO ni mbaya sana. CHETEZO kimeshaua watu wengi mno, kimewaibia watu wengi mali zao na kuwatia ulemavu wa maisha. Kimedhulumu walio hai hadi waliokufa kwa kuwaibia vitu vyao vya thamani. Sikufikiria hata siku moja kama leo nitakutana na zahma hizi. ABALQASIM akasema, je, hata wewe uliwahi kukitumia hiko CHETEZO? Mzee alifuta machozi na kusema, ndiyo, kwani hiki CHETEZO huenda kama kwa njia za urithi hivi. Nimewahi kukitumia pia, lakini kwa sasa nimejutia, sitamani tena, na ndio maana nipo tayari kuwaongoza na kukirudisha sehemu sahihi. ABALQASIM akamwambia, usijali mzee wangu, kila mwenye kujutia kwa dhati kosa lake na kufanya toba ya kweli kwa Mungu wake, Mungu hutoa msamaha wa duniani na akhera. Muda mwingine Mungu hukuacha upitie njia ngumu ili urudi kwake na kumsujudia, na pia uamini uwepo wake katika maisha yako. Mungu atakusamehe na anasamehe 7 mara 70. Mzee akaitikia amin. Kisha ABALQASIM akasema, haya sasa tuombe kwa Allah safari iwe salama, tusipate misukosuko. Wakafanya dua, kisha wakaendelea na safari. Safari ilikuwa ndefu mno na ya siku nzima. Hatimaye walifika wilaya ya Bariadi na kukutana huku wakiwa na yule mzee Daniel akiwa ndiyo kiongozi wao. Alisema sasa hapa walipofika katika mji wa Mbeya, wakaulizia pale Mbeya mjini kwanza, wakasema hapa tuulizie ukoo wa Turiyu, hao watatupa jawabu. Kama kawaida, walifika serikali ya mtaa wakawauliza. Bahati nzuri, mmoja kati ya wajumbe wa serikali ile ya mtaa alikuwa ni kijana kutoka kwa hiyo familia walionana nayo, akawakaribisha nyumbani na kuwaulizia shida, wakamwelezea kila kitu. Yule kijana akasema, yani ni kwamba yule kiongozi wa serikali ya mtaa mmojawapo ambao ni mjumbe, ile familia ya Nyubiza ndiyo familia ya Turiyu, katika lugha nyingine wanaitana Turiyu au Nyubiza, ambayo ndio walikuwa wanaitafuta. Sasa walipofika serikali ya mtaa kuulizia, kumbe yule kijana ambaye ni mjumbe wa pale, yeye ndio alikuwa anatoka katika hiyo familia ya Turiyu au Nyubiza. Kwa hivyo kijana yule aliwapokea na kuwakaribisha nyumbani kwake, na wao wakaanza kumweleza kila kitu wanachokihitaji na madhumuni ya safari yao. Yule kijana akasema, kwa kweli kesi hii ipo hapa kijijini, ila nitakupelekeni kwa mzee wetu wa tangu na tangu, yeye ndio anajua zaidi historia ya iko CHETEZO, tutapata kufahamu mengi. Yule kijana alimpigia simu mzee wake mmoja na akamweleza kila kitu. Yule mzee alionekana kupinga sana juu ya jambo hilo, lakini walikwenda, alikuwa anaishi mtaa wa pili tu. Walifika kwa huyo mzee, akawakaribisha kwake kwa amani tu. Baada ya kupumzika kwa muda tu, wakaanza maongezi. Akasema, kama nilivyowaambia, Boniface Mkembe Turiyu, nimeshtushwa sana na taarifa yenu. Yaani huyu mzee alikuwa akiitwa Boniface Mkembe Turiyu au Nyubiza kwa jina lingine. Akasema, nimeshtushwa sana na taarifa yenu kuwa kutoka kwa mtoto wangu huyu kuwa mnataka kwenda kukirudisha CHETEZO kwa wahusika. Sasa aliponipigia simu huyu kijana wangu, na mimi niliwajulisha wahusika wa hiki CHETEZO, Maana nawajua, japo walitaka kukataa kukipokea, lakini mimi niliwaambia nusu ya utajiri wao upo kwenye hiko CHETEZO na ni lazima kirudishwe na mizimu impate mrithi halali, na kukosa kukirudisha sote hapa tutaangamia. Kwa hiyo wamekubali kirudishwe, ila sasa sio hapa, ni mji jirani panaitwa Gambosh, kwenye makaburi ya kimizimu. Njia ya kuingia huko mkiwa na hiko CHETEZO ni njia hatari sana na ni ya kutisha. Msipoangalia wote mtakufa, mtakufa na hamtarudi. Licha ya kuwa kuna mizimu, lakini pia kuna wachawi wa kuogopesha, wanatisha sana, wachawi wa kila aina. Yule mzee Boniface alisema. ABALQAASIM akasema, hilo halina shida, sisi tuko tayari, maana tunataka hili tatizo liishe kabisa. Yule mzee akasema, sawa, nitawasaidia jambo moja tu, aliwaambia. Kisha ABALQAASIM akauliza, ni jambo gani hilo? Yule mzee akasema, kesho asubuhi kabla sijawasindikiza kwenda huko, naomba mnikumbushe, nitawaambia kitu cha muhimu sana. Tumeelewana? Nikumbushe. Wakasema sawa. Akawaambia sawa, kwa leo laleni hapa ili kesho asubuhi ndo tuianze safari. Naam, siku ya pili asubuhi yule mzee aliwaamsha wote, walijiandaa kikamilifu na safari yao ya kwenda Gambosh ilianza. Ni kilomita kadhaa kutoka pale mpaka kufika hapo Gambosh. Walifika walipita wakawa wanazipita nyumba kadhaa nyingi sana zilikuwa nyumba nyingi sana akizipita na vijiji tofauti tofauti. Wakati wanakwenda zao, huo ndipo walifika kwenye sehemu moja ambapo kuna njia panda. Sasa hapo wako katika, akawaambia yule mzee, hapa mnapaona, hapa tupo kwenye lango kuu la kuelekea huko kwenye makaburi. Mnatakiwa kupita hii njia ya kushoto, ndiyo yenye makaburi. Nawatakia kila la kheri na Mungu awabariki. ABALQAASIM akasema, mzee, mbona hatukuelewi? Kila la kheri na Mungu atubariki tena, ina maana unatuacha hapa? Yule mzee akasema, ndiyo, huko mimi siwezi kufika, kwa maana nikijulikana kwamba ndo nimewapeleka, pamoja na wapeleka kwa jambo zuri, lakini naweza nikapata balaa na matatizo makubwa. Kwa hivyo nyinyi nendeni tu, na mimi mtanikuta hapa siku mtakayokuwa mnarudi. Mkirudi wote ni bahati yenu, lakini atakayefanikiwa kurudi mtanikuta hapa. Pendo alianza kutetemeka na kuanza kulia. ABALQAASIM anamwambia Pendo, nini shida? Pendo anasema, wewe acha tu ABALQAASIM, mimi najua mimi ndo nitakayekufa, maana mimi ndo kimbelembele na mimi ndo mwenye huo mzigo. Ule mzee alivyosikia wanaanza kulaumiana, akawaambia, haya, tutaonana, mimi nawasubiri hapa. Kila mtu alionekana kuogopa, na sio siri, ilikuwa ni hali ya kuogopesha mno. Kwanza mbele waliona miti mikubwa iliyofungamana, alafu kupo zii kwa mbali kuna mwangaza hafifu wa jua kama la blue blue hivi. Ukitazama vizuri unaweza ukaona kama juu kuna watu mithili ya moshi moshi wakizunguka zunguka. Wakiwa wanaambiana kama kitu gani kiendelee, ndipo Bimgaya akasema, acha mimi nitangulie. Akawa wa kwanza kupiga hatua kuelekea mbele kuifuata ile njia ya kushoto aliyoelekezwa kupita. Ni kama miujiza tu. Bimgaya aliposogea mbele kidogo, akasikia kama kuna kitu kimempiga kichwani kwa nguvu, kitu kisichoonekana, na kumtupa mbele kidogo. Bimgaya alipiga makelele makali sana, kisha wakimtazama wakamuona masikio yake yanaanza kutoa damu. Ni kama vile Bimgaya amepasuka pasuka masikioni. Bimgaya akawa anapiga kelele, anaugulia na ile hali. Mara wakaona kama kuna watu watatu warefu sana wamesimama mbele yao wakiwa wamevaa maguo meupe kama sanda hivi, na walionekana kama wana hasira sana. Mara ikatokea milio ya ajabu kama nyenze, zilikuwa sauti kali sana, zilipenya kwenye masikio yao. ABALQAASIM, Othmani na Pendo wote wakaanza kushika masikio wakiwa wanaumia sana. Lakini Bimgaya huku anaendelea kujiburuta chini, anajizongazonga mithili ya nyoka na damu zikiwa zinamwagika. Hapo ndipo ABALQAASIM akakumbuka kitu, akasema, yule mzee alituambia tumkumbushe kitu fulani tukiamka asubuhi. Alituamsha lakini hatukumkumbusha kile kitu. Je, alikuwa anataka kutuambia kitu gani? Muda ukawa umeshaenda sana, Na Bimgaya anagaragara, anapiga kelele. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa kabisa ya ABALQAASIM Online TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wote ambao wamekwisha subscribe na wamekuwa ni wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Niwaambie tu kwamba hamtajutia kwa uwepo wenu hapa, kwani ABALQAASIM Online TV ipo kwa ajili yenu na ndiyo habari ya mjini na dunia kwa sasa. Ama kwa wale ndugu zetu walioko Kenya, tafadhali sana tuungane kuwa pamoja tutakapokuwa tumefika katika jiji la Kenya, na ni kuanzia Jumamosi hii na kuendelea. Lakini leo hii tarehe 5 usiku insha Allah saa 3 tutakuwa na darsa maalum kabisa, darsa la live kwa ajili ya kuongea na kukumbushana mambo mbalimbali, hususan khudami gani yupo katika mwezi kama huu na nini tufanye katika kupeleka mambo yetu kuwa sawa sawa. Wale watu wanaohitaji dawa, tunayo dawa yetu inaitwa Alquwa, hiyo hapo kama unavyoiona hapo. Hii ni dawa mujarrab kabisa kwa mambo ya safari zetu zile, na inaleta stimulation ya hali ya juu kabisa. Gharama yake ni shilingi 20,000 peke yake. Lakini tunayo dawa inaitwa Sabunul Mawadda. Hii ni sabuni ya kuogea ambayo ndani yake inaondoa harara, inaondoa joto na kuondoa nuksi nuksi zile pamoja na upepo pepo mchafu wa mashetani na kuondoa makovu, lakini pia kukufanya ujisikie freshi wakati wote. Lakini tunayo dawa inaitwa Maun Nur. Maun Nur ni dawa ambayo imechanganywa kutokana na vyanzo vya aina 7 vya maji, kikiwemo kisima cha Mangapwani, kile kisima cha chini kwa chini, lakini na visima vya aina 7 na maji ya mto, maji ya waridi, maji ya bahari ya aina 7 kwa ajili ya kuondoa nuksi katika mwili wako. Tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asili Natural Power au nguvu za asili. Kwa wale watu ambao wamepoteza nguvu zao za asili, walipokuwa watoto tulikuwa tunapendwa sana, kila mtu anatujali, lakini siku zinavyokwenda tunajikuta tunabadilika na mapenzi yanapotea kwa watu. Sasa tumia dawa hii Quwwatul Asili kwa ajili ya kunywa, utaona ajabu kubwa inayotokea katika maisha yako. Iko dawa inaitwa Miti Saba Mujarabu. Miti Saba Mujarabu ni dawa ambayo sana sana wale watu ambao wamefanyiwa ruqya ama wamepewa madawa ya kuondoa uchawi ama majini katika mwili. Sasa unakuta yale majini yamekufa ndani ya mwili ama uchawi umekufa ndani ya mwili na haukuweza kutoka nje. Sasa Miti Saba Mujarab itaweza kuutoa ule uchawi na kusambaratisha kabisa na kukufanya uwe freshi muda wote. Lakini pia Miti Saba Mujarab, wale watu wenye matatizo ya nimonia, kukohoa kohoa na vitu kama hivyo, basi ni dawa nzuri sana inawasaidia. Lakini iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kuondoa, kufuta kwanza chari za kichawi, lakini vile vile ni dawa ambayo inaondoa maumivu kwa haraka sana. Mtu ambaye anakuwa na maumivu ya mwili, mgongo, kiuno, jino, basi dawa hii inaondoa na inafuta chari za kichawi pia. Lakini iko dawa inaitwa Al-Khaizaran. Khaizarani ni dawa ambayo kazi yake kubwa hasa ni kwenye maduka ama katika majumba ambayo hakuna maelewano ndani yake. Watu wanagombana sana, ama ndoto za kutisha sana kwenye nyumba, au watu wamekuwa pesa zinapotea potea, basi ukichoma dawa hii kama ni fusho, basi utaona maajabu yatakayotokea. Dawa zote hizi ukizitaka waweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tutawasiliana kwa namba hizo, utatupigia ama utatutumia message kwa WhatsApp na tunaweza tukaongea na kuyajenga mambo mbalimbali. Niwashukuru wote ambao tumeshirikiana na kwa uvumilivu wenu. Ndugu zangu, mimi mwenzenu sikuwa nimefanya makusudi kutokuwa hewani kwa muda wote, bali tulipata lapsha ya hapa na pale. Huwezi amini, kwa jina la Mwenyezi Mungu, simu ambayo naitumia kwa ajili ya kuwaletea ladha kama hizi iliniletea tafuishi moja ambayo sijawahi kuiona, lakini Mungu amejalia kila kitu kimeweza kuwa sawa sawa. Kwa sasa chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako, tufanye dua ili Mwenyezi Mungu akatunusuru na kutuondolea mabalaa katika maisha yetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum Ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya rabbal alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. A'udhu bika rabbi an yahdhurun, a'udhu bika rabbi an yahdhurun, na'udhu bika rabbi an yahdhurun, birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhaufu lhali biamradhi wa fukodani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpenaye ya Rahmani, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akithari, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga, hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii imuawuni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika daru salamu. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa kidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa hofu ya kuwatisha. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wangapi uwaondoao wenye nyingi tughuyani, alikuweko hapa duniani Karuni na Firauni. Ya Rabbi, wote hao uliwaondoa kwa nyingi zao tughuyani. Ya Rabbi, maadui zetu waondoe duniani na uwapindishe matumbo yao. Ya Rabbi, maadui zetu waondoe duniani tena wiki iliyo jirani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Insha Allah tukutane katika episodi itakayofuata, lakini leo usiku kuwa makini, tutakuwa na kipindi cha live. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.